Chanzo cha hili tukio, mzee Gote huyu baada ya kufika pale kwake kwenda kupanga, mpaka sasa bado niko pale na pale nyumbani nina wanawake wawili.
Mm. Mhm.
Baada ya kuwa na wanawake wawili pale nyumbani nimetangulia na mke mmoja, baada ya mwingine kuja baadaye.
Mhm.
Baada ya baadaye mke kukuja mwingine yule ambaye nilikuwa naye,
Mm.
ndipo nilipoona kwamba mzee Gote amekuwa na mazungumzo na mke wangu mdogo, mpaka nikaona mpaka na hela akawa anatoa.
Mm.
Ndipo nikawa nimemkamata naye, nikawa nimempiga mke wangu
Mm.
kwamba kwa nini hii hela umepewa na huyu mzee. Kwanza sikuwa na makusudio ya kumpiga mzee kwamba labda tufanyeje, sikuwa na mlio kwamba tu nimpige mzee au nifanyeje, hapana.
Angalia. Mhm. Mm. Mm.
Ikabidi nimuonye tu mzee kwamba mzee, kwa hiki mimi ambacho nimeweza kwamba nimempiga mke wangu, sikukusudia mpiga, ila nimempiga kwa sababu tu kwamba ya hili tukio ambalo umelifanya wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Sasa hebu naomba sasa uache hii tabia, uache.
Sawa. Sawa.
Maana mimi ninatoka ndani na kuita baba, wanangu wanatoka ndani wanakuita babu.
Sawa sawa.
Unakuja hapo unapikiwa chakula kama kawaida, tunaishi kama kawaida.
Mm.
Sasa wanakaa wameisha hili nalo, tumejana tumekula, tumetoka tuingie ndani kwenda kulala, akawa amepewa maji, akawa amechukua maji akawa kwenda kuoga.
Jana hiyo sasa.
Jana hiyo akaenda kuoga. Baada ya kutoka kule, mimi nikawa nimenyanyuka nikaingia ndani kwenda kufanyaje, kwenda kwamba twende nikalale.
Mm. Mm.
Na yeye sasa kwa kwamba naingia ndani kwenda kulala na wapangaji wenzangu walikuwa pale nje.
Mm.
Baada ya dakika 5 nikawa nimetoka nje kwamba niingie msalalani.
Mm.
Nikaingia nikatoka.
Mm.
Baada ya kutokako, baada ya kuja kwamba nakuja kuingia pale nyumbani kwa sababu taa zilikuwa zinawaka, ndipo nikashuhudia kwa macho yangu mawili mzee huyu alitoka ndani mwake na kuingia ndani mwangu chumba cha pili ambayo alikuwa ambako anaishi analala mke wangu mkubwa.
Mm. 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 Mm.
Ndipo na mimi nikasimama nikajua kwamba hivi kweli, ikabidi niondoke pale nimfuate niingie mpaka wapi?
Mm.
Mpaka ndani.
Mm.
Ndipo nikamkuta yumo akiwa uchi, akiwa amevalia kaptura tu na mwili wote akiwa uchi.
Mm.
Kwa ni misara ya saa 2:48 hivi.
Ngapi?
Sasa umeingia kwamba ina maana kama tukio mara mbili na sehemu husika ni ile ile na ni pale pale unapoishi unakula na kunywa, eh?
Mm. Mm.
Sasa ndipo naenda kufanya vitu kama hivi. Kwa kweli mimi nimeshindwa kweli kufurahiana navyo. Ndio maana mzee mimi nimemwambia tu kwamba basi sasa ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe si unajitakia, basi baki hivyo hivyo.
Mm.
Sasa ni wewe mwenyewe unaisha atakavyo kufanya, basi ndio hivyo.
Kwa
Tukio hili limepatikana usiku wa kuamkia siku ya leo, baada ya kwa usiku kijana mmoja, bwana mmoja anaitwa Mzee Matayo Gote akawa ameingia kwenye familia ya mpangaji wake na kuingia kumwingilia mwanamke kwa maridhiano ya kwamba akatende tendo la ugoni.
mm.
Amekamatwa ugoni na yule bwana, na hatimaye baada ya kuwa amefikishwa kwenye ofisi ya kijiji, na sisi ofisi ya kijiji na utaratibu wa haki zake ni kwamba tunafuata sheria zetu za nzengo, ni kuwapelekea jamii. Sisi tulimweka kwenye utaratibu kama kumpeleleza ili kuonekana kwamba ni kwa jinsi gani limekuwa ni mazoea. Jambo hili ni sehemu kama ya tatu imejirudia kutoka kwake huyo huyo mtu mmoja.
Kwake huyo huyo mtu mmoja.
Awamu ya kwanza mwaka jana mwishoni mwishoni kama mwezi wa 10 11 anapo alitenda akakamatwa ugoni, na katika familia amejirudia awamu hii kama ni tukio la tatu anaendelea.
Okay.
Sasa leo tumemwamua kumweka kwenye viboko ili iwe fundisho na kwa wengine. Adhabu nyingine tuliyompatia ni sheria yetu ya nzengo, kwamba katika sheria yetu ya nzengo kuna kanuni za kulipa kwa mafaini ya nzengo ambayo ni mwano kulipa 200,000. Aliaminiwa na wananchi wa kijiji cha Kibwera katika upande wa elimu, akawa ni mwenyekiti wa shule kwa uteuzi maalum, lakini kwa tukio hili na nzengo hana kama viongozi, mimi mwenyekiti wa kijiji siko tayari kumuita kama mwenyekiti wa shule. Kweli kabisa liwe fundisho kwa wengine na lipatikane nidhamu, kwa sababu huyu mtu anaifundisha maadili yanapungua hata kwenye jamii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.